Kuna wakati nilisema ya kwamba mtu huwa anaenda levels. Mtu ako na levels katika maisha ya kawaida. Kuna wakati ambapo sasa inafika, ukianza kwako unalala hata ufungi mlango, hata hakuna haja ya kufunga. Amen. Hakuna haja ya kufunga. Wewe unarudisha tu na unalala mpaka asubuhi. Hiyo ni level ya kwanza. Unabarikiwa. Level ya pili, unaona ya kwamba hii mlango inatakikana chapii. Unaweka chapia ndani. Sasa unalala na unafunga na chapii, maana uko level ingine. Praise God. Unaenda level ingine, unaona ya kwamba hii haitoshi. Hii mlango ya mbao hapana, wanaweza nipata. Kwa sababu umebarikiwa. Labda ulikuwa na baiskeli, uko na pikipiki. Praise God. Hivyo hivyo tu ndio maisha ya kawaida iko. Lazima tujue wakati na majira ambao Mungu alikuwa anatuambia kuhusu. Wakati ndio huu. Hatuna wakati mwingine, ako karibu kukuja. Na kama vile wewe huwa unajichunga mwizi asikuje, jichunge Yesu asikuje akupate ukiwa umelala, maana hutaenda. Hey, praise God. Unless upatwe kama umelala mwili umewekwa mavumbini ndio, lakini mtu ambaye atakuwa wa kwanza kusikia tarumbeta ni wewe. Hey, praise God. Unakaa unaona ya kwamba mlango ya chuma haitoshi. Amen. Kwako kama hakukuwa na fence, una fence na mabati kwanza. Tunasonga songa, una fence na mawe. Ni levels. Ambia mwenzako mwenye analala amke. Ni levels. Amke ajue wakati na majira. Praise God. Huyo mtu maana anajichunga mwivi asimpate, anaona ukuta wa mawe haitoshi. Wacha niweke electric what? Anaongeza electric fence. Hallelujah. Anaona levels, electric fence. Najua kuna watu tuko hapa tumebarikiwa. Amen. Electric fence haitoshi, ninaita security, hao watu security guard. Mpaka ninaweka alarm kwangu kwa sababu ya mwizi. Mwizi tu, mtu mmoja, si wengi, mwizi. Na siku ya leo ni vizuri hata wewe, si vile uko katika hali ya kawaida, hata kiroho si ukuwe hivyo. Secure yourself. Secure yourself, kwa sababu the level that you are now sio level ulikuwa wakati tulianza kupewa habari. That is not the same level we are today. Tuko katika level tofauti, maana mwana wa Adamu ako karibu kudhihirishwa. Amka. Praise God. Kwa sababu hata mama mjamzito anakuwaga ametarajia, lakini wakati wake wa utungu hajuagi, inakujaga tu ghafla pap, na baraka zinaingia. Sitaelezea sana. Twende mstari mwingine ili tuweze kumalizia tukibarikiwa.